Vijana wanatumia jaba, wanatumia mugokaa. Huo ndo ukweli wa maneno. Wewe ukikasirika pasuka tu, lakini ukweli tutausema tu. Ule mugokaa ambao unaotafuna usimeze kwanza yale mate. Naomba wakati unatafuna yako mazito mazito yale mate yateme chini. Unapoyatema yale mate ya mugokaa yanakuwa kama mfano wa gamu. Jiulize, kama unapoyatema yale mate nje yanakuwa kama gamu, ndani yanakuwaje yale mate? Lakini leo watu ukiwaambia mugokaa ni haramu, wanakwambia aya iko wapi? Wanahitaji aya kutoka kwa Allah inayothibitisha ya kwamba mugokaa ni haramu. Aya inakutosha tayari. Msijiingize kwa kupitia mikono yenu katika maangamivu. Yale ni maangamivu na maradhi mnajitafutia. Leo ukiangalia kuna vifo vya haraka haraka. Wakati wa nyuma ukiwauliza wazee wanakwambia wallah, mtu anaweza kufa leo hapa, watu wakakaa miaka 5 hawajasikia mtu amefanya nini, amekufa. Lakini leo nenda kwenye baadhi ya misikiti ya mjini ukaangalie kule, swala moja kuna swaliwa majeneza karibu 5 7, watu wanakwenda kuzikwa. Shekhe, yote ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeletewa vitu ambavyo tunaona vina faida kwetu, kumbe vina madhara kwetu. Kwa aya hii nasema kwa kinywa kipana, mugokaa ni haramu, mairungi ni haramu. Kwa sababu gani? Kuna madhara makubwa pia yanapatikana kwa wanaokula mugokaa na mairungi. Miongoni mwa madhara hayo, vijana wengi leo wanapoteza nguvu za kiume wakiwa bado wadogo. Mtoto wa kiume aliyekamilika kwenye tendo la ndoa anatakiwa aende raundi 3 mpaka 4 mpaka 5. Lakini vijana wengi wa kileo tendo la ndoa anakwenda raundi hii tena kwa kujikaza, lina hema kama dude bovu. Kwa nini mkeo asiwe na mpango wa kando ikiwa fimbo unomchapia haimridhishi? Huo ndo ukweli wa maneno, na wapo wenyewe hapa. Hii ni dawa, ukipewa hiyo dawa kama ni chungu meza upone, na kama ni tamu imeze pia upone. Usiseme ustadhi bwana ameanza kutuingilia, fungeni milango nisiingie. Lakini vijana wengi leo nguvu za kiume hawana. Mtu anakwenda raundi hii moja, akiambiwa na mkewe vipi? Ah, ngoja nipumzike baadaye kidogo, mashine imekata hiyo. Lakini angalia upande wa pombe pia. Pombe inamuingiza mtu kwenye matatizo, Sheikh. Muangalie mtu anayekunywa pombe yukoje, maini yanakuwa marehemu. Tuelewana vizuri eh? Muangalie midomo yake, muangalie mwili wake ulivyo. Hata kama utamuona ana afya, lakini ule mwili wake huwa umevimba vimba, kuonyesha ya kwamba afya yake aliyokuwa nayo sio salama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu.